Mtakatifu mmiliki Roho Mtakatifu, asante. Neno lake takatifu Mungu kwenye waraka wa Yakobo, Yakobo sura ile ya 3 na mstari wa 10 anasema katika kinywa kile kile kutoka baraka na laana. Ndugu zangu, anasema ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni na mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Amina. Biblia imeshasema haiwezekani kwamba chemichemi moja kutoa maji mazuri na mabaya, yaani maji matamu na machungu. Maana yake sisi ni chemichemi. Maneno yetu ni kama chemichemi. Ndani yetu tunaomwamini Yesu, Yesu anasema wanaoniamini mito ya maji yaliyo hai yatatiririka kutoka kwao, wanaomwamini Yesu. Sasa katika kinywa kile kile haiwezi kwamba ikatoka maneno machafu na maneno mabaya. Mkristo huwezi kuruhusu maneno ya uongo, maneno ya uchonganishi, maneno ya shutuma, maneno machafu kutoka kinywani mwako wakati wewe ni mwana wa Mungu. Ila Biblia inakwambia, sio mimi, usiniangalie mimi, usinifikiri. Anasema ndugu zangu, haifai. Ile inachofaa nini? Ikutamka maneno safi tu, kwa sababu si ni safi, usije ukanajisika. Maneno unajisi. Angalia usije ukanajisika kwa maneno. Kama wamekunajisi wewe, yafute kwa neno la Mungu. Isaya 7:7, Isaya 8:10. Futa hayo maneno. Usirudishe maneno machafu wanapokuletea maneno machafu. Rudisha maneno safi wanapokuletea maneno machafu, kwa sababu wewe sio mchafu, una maneno machafu. Wakikuletea uchafu, rudisha uchafu wao, na pia waombee, kwa sababu ukizidi kuwaona wanaharibikiwa sio hata faida, haikusaidii, haitusaidii ukiona wanaharibikiwa, ila tunatamani tuone wameponyeka na wao, ila tunaurudisha kwa shetani huo uchafu. Rudisha, sema ukai hapa, maneno machafu hayakai na kwake huyo mtu, yasikae na wala kwa watoto wake, yafutike, yaharibike, yarudi huko kwenye giza yalikotoka kwa shetani. Bwana Yesu akubariki. Neno ni hili, kinywa chako kisitamke maneno mabaya, laana, maovu, uongo, uzushi. Tamkia watu maneno ya baraka. Bwana Yesu mbariki mtu huyu, awe na maneno ya baraka, maneno safi yaliyojaa neema kila siku. Mponye naye, msamehe na wasamehe waliomkosea. Mpe kukaa katika amani na furaha, katika jina la Yesu Kristo, amen.